Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uchunguzi wagundua jitihada zaidi zingeweza kufanyika kuzuia rubani wa shirika la ndege la BA kunyanyasa jinsia watoto yatima Afrika Mashariki. Boko Haram kumalizwa chini ya mwezi mmoja, Rais wa Nigeria Goodluck Jonathan aiambia BBC. Mamilioni ya watu washuhudia kupatwa kwa jua duniani. Barani Ulaya kwa wengi imekuwa kama sherehe.
Katika michezo baadaye, draw ya robo fainali ligi ya mabingwa wa Ulaya, Real Madrid kukutana tena na Atletico Madrid. Na FIFA inatoa kitita kikubwa kwa vilabu ambavyo wachezaji wake watashiriki kombe la dunia nchini Urusi na Qatar. Ni fidia au zawadi ya kunyamazisha kelele?
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Kassim Kayira nikiwa hapa London. Uchunguzi wa BBC umebaini ushahidi mpya unaonyesha shirika la ndege la Uingereza BA lingeweza kufanya zaidi kuzuia mmoja wa marubani wake kunyanyasa kijinsia watoto yatima Afrika Mashariki. Rubani Simon Wood anadhaniwa kuwadhalilisha kijinsia takriban watoto 50 kwa zaidi ya mwongo mmoja wakati akifanya kazi za kujitolea kwenye mashirika ya kiraia Kenya na Uganda. Alikamatwa lakini alijiua mwaka 2013. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Katika video ambayo haikuwahi kutangazwa huko nyuma, Simon Wood alikuwa mtu mwenye siri. Hadharani ni rubani wa kuheshimika na ni mtu wa kujitolea. Hapa akielezea miradi aliyojitolea kushiriki.
But this is where it all began for me, 9 years ago when I started coming through British Airways to assist with the AIDS orphanage.
Lakini nyuma ya pazia alikuwa akitamani na kudhalilisha watoto kingono.
At first he was good.
Mwanzoni alikuwa mtu mwema.
Kwa Joyce, muda wa kusikiliza hadithi kama mtoto ulikuwa mbaya sana, kwani Wood alimnyanyasa kijinsia mara kwa mara akiwa na miaka 5 tu.
I was scared of him. I was afraid of him.
Nilikuwa namwogopa, natishika.
Now I hate him.
Kwa sasa namchukia.
Now I don't feel like he was a good person.
Kwa sasa simuoni kama mtu mzuri.
British Airways flies nearly 100,000 people every day of the year. That's why we can also bring help.
Shirika la ndege la Uingereza huchangisha mamilioni ya pauni kwa mashirika ya kiraia duniani kote kila mwaka, na wafanyakazi wanahamasishwa kujitolea. Rubani wa zamani wa shirika hili Mike Johnson alikuwa mdhamini wa shirika moja la kiraia nchini Kenya, akiwa na Wood kama mjumbe wa bodi. Alifukuzwa mwaka 2004 kwa kupiga picha za watoto wakiwa uchi wakati wanaoga. Mike anasema aliwajulisha wakubwa wa shirika lake.
I spoke with two of the managers,
Senior managers?
senior managers
Nilizungumza na mameneja wawili waandamizi
of the activities of Simon Wood, or what we had done.
You had told them specifically why he was barred, the fact that
na kuwajulisha kuhusu tabia ya Simon Wood, alipiga picha za watoto wakiwa uchi isivyotakiwa.
Inappropriate. No.
Did you ever hear anything more from BA? Were there any follow-up questions?
No. No.
Sasa ndio tunabaini kwa kina zaidi uhalifu wa Wood. Wakili Nicola Marshall analishtaki shirika la ndege la Uingereza kwa niaba ya waathirika 35. Tulifanikiwa kukutana na mwanamke anayesema binti yake alibakwa na Wood. Mwaka 2008 mwanamke huyu anasema alituma barua pepe kwa rubani mwingine wa BA aliyekuwa anafanya kazi kwenye shirika la kiraia Kenya, ikionya kuhusu tabia ya Wood.
That Mr. Simon is using their daughters to satisfy his sexual desires. And is that what you sent?
Yeah. I was looking for somebody who can help us, not this to continue.
Nilikuwa natafuta mtu atakayetusaidia ili tabia hii isiendelee.
Simon was raping the kids.
Kwa hiyo inaonekana mara mbili wafanyakazi wa BA waliambiwa wasiwasi uliokuwepo kuhusu Simon Wood.
He was encouraged and allowed to be part of.
Alihamasishwa na kuruhusiwa kuwa miongoni mwa wanaojitolea, hivyo walitakiwa kuwajibika kuhakikisha kuwa waliokuwa wanajitolea kufanya kazi hizi hawawadhalilishi watoto.
Shirika la ndege la Uingereza halijasema chochote kuhusu tuhuma hizi, lakini limetoa tamko. Tumeshtushwa na kushangazwa kusikia tuhuma hizi dhidi ya Simon Wood. Tunasikitika pamoja na waathirika wote. Tuhuma hizi zimejitokeza katika muktadha wa madai kisheria ambayo yatapingwa vilivyo kisheria pia. Urithi wa kazi ya Wood ni kituo cha yatima kilichotelekezwa Kilichozima ndoto za watoto na maswali kwa shirika la ndege la Uingereza, na wafanyakazi wengi wa ndege waliokuja hapa wakiwa na baraka za kutenda wema. Je, shirika hili la ndege litawajibika vipi kwa mtu aliyekuja akafanya uhalifu? Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu waliojitoa mhanga wameshambulia misikiti miwili katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, na kuua takriban watu 80 na kujeruhi zaidi ya 100 wengine. Milipuko hiyo ilitokea wakati wa ibada ya Ijumaa. Misikiti yote hiyo hutumiwa zaidi na wafuasi wa waasi wa Kishia wa Houthi. Mazungumzo ya mpango wa nyuklia wa Iran yamevunjika kufuatia kifo cha mama yake rais wa nchi hiyo Hassan Rouhani. Wapatanishi wa Iran walirejea Tehran na mipango imesimamishwa kwa mawaziri wa mambo ya nje wa Ulaya kujiunga na mazungumzo. Makubaliano yenyewe yenye mwelekeo yalitarajiwa kufikiwa leo kabla ya makataa ya kufikia makubaliano ya mwisho wa mwezi. Umoja wa Mataifa umeonya dunia itakabiliwa na upungufu wa maji kwa asilimia 40 kwa miaka 15 ijayo kama mabadiliko makubwa ya matumizi ya rasilimali hiyo hayatafanyika. Hali hiyo inatokana na mabadiliko ya unyeshaji mvua, kupungua maji chini ya ardhi na ongezeko la watu, hali itakayoathiri kilimo na viwanda. Rais wa Tunisia Beji Caid Essebsi amewataka watu nchini humo kuungana kukabiliana na ugaidi kama mababu wao walivyofanya miaka ya nyuma dhidi ya wakoloni. Bwana Essebsi alikuwa akihutubia katika siku ya uhuru wa Tunisia, siku mbili baada ya shambulio la wapiganaji katika makumbusho jijini Tunis. Rais wa Nigeria Goodluck Jonathan anaamini wapiganaji wa Boko Haram watamalizwa chini ya mwezi mmoja na maeneo yote waliyoyateka yatakuwa mikononi mwa serikali. Katika mahojiano maalum na BBC, rais huyo wa Nigeria amesema mapambano yanayoendeshwa kwa pamoja na nchi jirani za Chad, Niger na Cameroon yatafikia lengo hilo. Lakini Boko Haram wakifurushwa wako wapi?
Whenever the pressure is on them, they escape.
Wakati tukiwabana wanakimbia. Bila shaka wapo wanaouawa wakati wa mapambano, lakini wengi wanatoroka na wapo baadhi wanaojiingiza katika makazi ya raia na kujichanganya nao kwa sababu ni wa Nigeria.
Of course, some of them during the exchange of fire they die in the process, but a number of them just escape. Some of them even sneak back to reintegrate into the civilian population because they are Nigerian.
Bwana Jonathan pia anaamini wanafunzi wasichana waliotekwa na Boko Haram mwaka jana bado wa hai na watapatikana, ingawa alikiri hajui walipo wasichana hao zaidi ya 200.
We ask that question every day. We are looking up to, we have not seen dead girls.
Tunaulizwa swali hili kila siku. Tunawatafuta. Hatujaona maiti za wasichana. Hiyo ni habari njema.
That is a good news.
Kwa hiyo ninaamini bado wa hai, ninaamini tutawapata.
So I believe they are still alive. I believe we are suspecting that they may be in Sambisa Forest.
Tunahisi wapo msitu wa Sambisa, lakini hakuna anayeweza kusema kinaganaga, lakini tunadhani wapo msitu wa Sambisa.
But one cannot say categorically, but we are suspecting that the bulk of them may be in Sambisa Forest.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Unatupata kupitia Star TV Tanzania, Raga TV na RT Mantashi huko DRC na QTV Kenya. Unaweza kupata vipindi vyetu pia kupitia mtandao wa YouTube, tafuta jina langu mathalan, kisha usajili na kutazama. Mimi ni Kassim Kayira na nitarudi baada ya dakika 2, usiondoke.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kassim Kayira. Habari kuu usiku huu. BBC imebaini ushahidi mpya unaoonyesha kuwa shirika la ndege la Uingereza BA lingeweza kufanya zaidi kuzuia mmoja wa marubani wake kuwabaka watoto yatima Afrika Mashariki. Inafikiriwa kuwa Simon Wood aliwadhalilisha takriban watoto 50 huko Kenya, Uganda na Tanzania. Rais wa Nigeria Goodluck Jonathan ameiambia BBC anaamini kuwa wanamgambo wa Boko Haram watamalizwa chini ya mwezi mmoja na maeneo yote waliyoyateka yatakuwa mikononi mwa serikali. Amesema mapambano ya pamoja na nchi jirani za Chad, Niger na Cameroon yatafikia lengo hilo. Kuna wakati mmoja leo hii dunia ilikuwa giza. Kwa mara ya kwanza kabisa katika miaka 10, mamilioni ya watu nchini Uingereza na barani Ulaya wameshuhudia kupatwa kwa jua katika karne ya 21. Wanasayansi wamelielezea tukio hilo ni la ajabu sana kuwahi kutokea. Suluma Kassim anatuelezea zaidi.
Pete ya almasi imegeuka kwa lulu nyeusi na kung'aa sana angani. Tunaona hali ya jua ambayo si kawaida kuonekana. Ni moja ya maajabu ya mfumo wa jua, kwani mchana uliogeuka kwa usiku. Wale waliokuwa wakiangalia katika visiwa vya Faroe huko Atlantiki ya kaskazini wakaingia gizani kabisa. Nchini Uingereza nako pia maeneo ya kaskazini ndiyo yaliyokuwa mazuri kushuhudia kupatwa kwa jua, na umati wa watu ulikusanyika wajionee vizuri. Kwa dakika chache hivi, wakati jua likipatwa, kulikuwa na hali ya baridi, mwangaza ukabadilika na vivuli vikaonekana kuwa virefu kama vile wakati wa jioni.
Ni tukio la ajabu sana. Tumebahatika, hali ya hewa imekuwa nzuri. Tulivyoamka tulifikiria kutakuwa na mawingu, lakini kulikuwa na jua la kutosha, na mara tena kukatokea jua likapatwa na kufurahisha watazamaji.
Ilikuwa ni fursa ambayo mtu hawezi kuiacha. Tulivyotambua kuna uwezekano wa jua kupatwa, hivyo tukafunga safari tukaja hapa kwa matumaini, sio kwa matarajio, lakini tumefarijika vyema kabisa.
Na katika maeneo ya kusini ya Uingereza, licha ya mawingu kutanda huko Stonehenge, watu wameona kidogo tukio hili la kupatwa kwa jua katika hekalu la zamani. Jua hupatwa wakati mwezi unapopita moja kwa moja baina ya dunia na jua, na hapo huweka kivuli. Duara hili jeusi linaonyesha jua likipatwa kamili. Hapa ni katika anga ya kaskazini magharibi ya Scotland. Duara jingine linaonyesha nusu ya jua likipatwa.
Nywele bado zinanisisimka ukiona jambo hili. Yaani inanikumbusha kwamba sote tumo katika sayari tu inayozunguka jua na mamilioni ya nyota. Nafikiri bado tunakuwa na shauku kuhusu dunia yetu.
Kwa watu wengi leo hii imekuwa ni siku ambayo kamwe hawawezi kuisahau kabisa. Sio mara nyingi jua kupatwa. Jua litapatwa tena kamili, Mungu akitujalia, mwaka 2090. Inatukumbusha maajabu ya mfumo wa jua na dunia yetu kwa jumla. Suluma Kassim, BBC.
Mwezi uliopita Tanzania ilitangaza mipango mipya ya kuimarisha upya mfumo wa elimu. Muhimu zaidi ni kutumia lugha ya Kiswahili katika kufundisha kuanzia shule za upili na kuendelea juu. Kwa miaka mingi shule za upili na vyuo nchini Tanzania vimekuwa vikitumia Kiingereza. Lakini je, hatua hiyo ya serikali itafaa au la? Mwenzangu Salim Kikeke alizungumza na mwalimu na mwanafunzi wa shule ya Minaki kutoka Tanzania ambao walitutembelea hapa BBC London.
Naam, karibuni sana wageni wetu kutoka Minaki. Najua siwezi kuzungumza na nyote kwa wakati mmoja, kwa hiyo nitazungumza na mwalimu hapa pamoja na mwanafunzi mmoja. Tuanze na mwalimu Nsaganie. Jambo ambalo linazungumzwa sana hivi sasa Tanzania ni uamuzi wa serikali kuamua lugha ya Kiswahili ichukue nafasi ya lugha ya Kiingereza. Wewe kama mwalimu unazungumziaje hatua hiyo?
Kuna ugumu sana kuingia sasa hivi katika kuanza kufundisha kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kwenda kwenye lugha ya Kiswahili. Kuna sababu nyingi ambazo zitapelekea wanafunzi kushindwa na serikali yenyewe kushindwa.
Katika miaka 10 ijayo, 20 ijayo, kama tutakuwa tunazungumza labda nikuulize Innocent, miaka 20 ijayo wanafunzi wakijifunza kila somo kwa Kiswahili, unadhani litawasumbua?
Nadhani kwa sababu wanafunzi wameshajifunza kuendana na lugha ya Kiingereza, italeta shida kwa wanafunzi kwenye competition, kwenye Kuapply vyuo vingine ambapo tunajua Tanzania hamna, kuna elimu ambazo, kuna vitu vingine ambazo huwezi ukafundishwa Tanzania. Kwa hiyo italeta shida kidogo kwa wanafunzi kuchukuliwa na vyuo vingine vya nchi nyingine.
Lakini tukitizama, kwa nini hatuoni kama ni jambo la kujivunia labda sisi kwa mtazamo wenu kuzungumza lugha yetu ya Kiswahili? Tukiangalia nchi kama Ufaransa wanasoma masomo yao kwa Kifaransa, Hispania wanasoma, China wanasoma kwa lugha zao na bado wanapata kazi kimataifa, mwalimu.
Yani, ni vizuri kwa kweli kama sisi Watanzania kutumia lugha ya Kiswahili kufundishia, lakini itakiwa ipangwe mikakati endelevu. Na hii sio swala tu la kuanza mara moja, inabidi swala la kuchukua muda mrefu sana. Ukiangalia wenzetu wa nje walichukua wanafunzi wakapeleka nchi za nje wakasoma ile taaluma kwa lugha zile, lakini wakaja wakafanya hizo taaluma zao kwa kutumia lugha ya nyumbani kwao. Kwa hiyo sisi kwamba serikali inabidi ipange mikakati ya kwamba ichukue wanafunzi ambao watakwenda kusoma nje na wao watakuwa kabisa wamehakikisha kwamba wakirudi watabadilisha mitaala yote kwenda kwenye Kiswahili. Na hiyo itapelekea kwamba na teknolojia yetu kwamba iweze kukua. Ni nzuri, lakini itabidi kwamba serikali iingie gharama sana, kwa sababu ukiangalia nchi zingine ambazo zinatumia lugha zao ziliingia gharama sana kutumia lugha yao kwenye kufundishia.
Lakini Innocent, mmetuletea wanafunzi wa Minaki, mmetuletea zawadi nzuri kabisa, kitabu cha kemia ambacho kimeandikwa kwa Kiswahili na Kiingereza. Ulipokitizama uliona kina maneno magumu au kuna ugumu, au kama ukipewa hiki bila tafsiri ya Kiingereza ungeweza kukielewa?
Naam, ndio ningeweza kukielewa, lakini kwa sababu unajua Kiswahili bado hakijafikia level ya kutosheleza maneno yote ya Kiingereza. Kwa hivyo maneno fulani kwa masomo fulani yanaweza yakaleta shida. Mfano somo la biolojia ni somo ambalo liko pana sana na maneno yake ni mengi sana, ambaye mengi yalikuwa kwa lugha zingine lakini ikatafsiriwa kwa Kiingereza. Kwa hiyo tutapata ugumu sana kuja kutafsiri yale maneno kwa Kiswahili na itachukua muda mrefu zaidi.
Jamani, nashukuru sana, muda unatupa mkono, muda wetu ni mfupi, lakini nashukuru sana kwa maoni yenu haya na kuja kututembelea hapa na nawakaribisha tena wakati wowote mtakapokuwa London.
Sasa tunashukuru sana.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Ni Salim Kikeke hapo akiongea na Innocent na mwalimu wake John Nsanganie kutoka Minaki huko Tanzania. Naam, taarifa za michezo ni hapo baadaye na Peter Musembi. Miongoni mwa mengine, wenyeji Australia wajikatia tiketi ya nusu fainali kombe la dunia mchezo wa kriketi baada ya kuwaondoa Pakistan kwenye robo fainali. Tutakufahamisha kibarua kinachowasubiri kwenye nusu fainali. Mimi ni Kassim Kayira na hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, ukitupata kupitia Star TV Tanzania, Raga TV na RT Mantashi huko DRC na QTV Kenya na pia TV Dis huko Rwanda. Unaweza kupata vipindi vyetu vya redio pia kupitia mtandao wetu maridadi kabisa bbcswahili.com.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kassim Kayira na pamoja nami studio ni Peter Musembi na taarifa za habari. Karibu Peter Musembi na taarifa za michezo.
Asante Kassim, na tunaanza na kilichotokea leo. Ni draw ya robo fainali ligi ya mabingwa wa Ulaya imefanyika leo. Kikubwa ni kwamba mabingwa watetezi Real Madrid wamepangiwa kukutana na mahasimu wao wa mjini Atletico Madrid, timu mbili zilizokutana kwenye fainali mwaka jana. Mabingwa mara nne Barcelona wamepangiwa kukutana na Paris Saint-Germain. Mabingwa wa mwaka 2013 Bayern Munich wanakutana na Porto. Monaco, timu iliyowakomesha Arsenal, itaonana uso kwa uso na Juventus. Itakuwa ni mara ya 7 kwa Real Madrid na Atletico kukutana msimu huu. Naam, shirikisho la soka duniani FIFA limekubali kutoa malipo ya dola milioni 209 kwa vilabu ambavyo wachezaji wake watawakilisha mataifa katika fainali za kombe la dunia mwaka 2018 nchini Urusi na kiwango sawa na hicho kwa ajili ya kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Fedha hizo ni ongezeko kubwa kutoka dola milioni 70 zilizolipwa vilabu ambavyo viliwaruhusu wachezaji kwenda kushiriki fainali za kombe la dunia mwaka uliopita nchini Brazil. Vilabu barani Ulaya vimefurahia uamuzi huo na wachambuzi wanasema kiasi hicho kinafanya vilabu hivyo kuacha kutaka malipo kutoka FIFA kutokana na uamuzi wa kuandaa kombe la dunia nchini Qatar mwezi Novemba, wakati ligi kuu barani Ulaya zikiwa katikati.
Inatoa mazingira ya kwamba nchi ziwe karibu na uongozi wa sasa hivi wa FIFA. Kumbuka kwamba utaratibu wa kutoa pesa kama gharama za kufidia kwa nchi, kwa timu ambazo zinapeleka wachezaji wake kwenye kombe la dunia ulianza mwaka 2010 kule Afrika Kusini, na walikuwa wanatoa dola milioni 43, lakini safari hii wamezidisha mara tatu, na sio kitu cha kawaida kwa sababu ni pesa nyingi sana zinatoka FIFA, na hii inaashiria kwamba chagueni Blatter muendelee kuwa naye ili aweze kutoa hizo pesa kwa mafungu mpaka mwaka 2022, ama msimchague Blatter, kiongozi mpya atakayekuja hatatoa iko pesa, kwa sababu ni pesa nyingi bila sababu ya msingi. Kwa sababu kwa kawaida mtu kama ulikuwa unatoa kila mwaka paundi dola milioni 43, basi utatoa labda milioni 50 au 55, lakini 143 ni mara mbili ya kiwango cha kawaida. Kwa hiyo kuna mazingira fulani ya kuwa karibu na FIFA. Naam.
Na hakuna timu yoyote kutoka England iliyofika hatua hiyo ya robo fainali ligi ya mabingwa wa Ulaya na hata kombe la Europa. Everton, timu ilikuwa imewakia, iliondolewa jana kwa kufungwa 5-2 na Dynamo Kiev ya Ukraine. Sasa tija inawekwa katika ligi kuu ya England. Meneja wa Manchester United Louis van Gaal ameuelezea mpambano wa nafasi 4 bora kuwa mashindano ya mbio za panya, kwa sababu Manchester City wako nafasi ya pili na wamewazidi Arsenal kwa pointi 1 tu, Manchester United kwa pointi 2 na Liverpool kwa pointi 4. Jumapili Manchester United itaikabili Liverpool, wakati Chelsea ikiweka jitihada kudumisha nafasi yao kileleni watakapokutana na Hull. Kesho Jumamosi Man City wanawaalika West Brom, nao Arsenal wanachuana na Newcastle ugenini. Kwa baadhi ya timu kwenye ratiba unayoiona hapo zitakuwa na kazi ngumu ya kujiponya hatari ya kushushwa daraja msimu ujao. Tumalize na kriketi, na wenyeji Australia watakutana na mabingwa watetezi India kwenye nusu fainali kombe la dunia. Hii ni baada ya kuishinda Pakistan kwenye robo fainali mapema leo mjini Adelaide. Udhaifu katika ukamataji uliumbua Pakistan ambayo ilikuwa na fursa ya kuwatikisa Australia. Australia walihimili mikiki ya warushaji mipira wa Pakistan waliodhamiria kupunguza pointi 213 na za wapinzani. Afrika Kusini itasubiri kufahamu itakutana na nani nusu fainali nyingine baada ya robo fainali kati ya New Zealand na West Indies. Namna ni hayo katika michezo usiku huu. Kwako Kassim.
Naam, ni hayo lakini tafadhali Peter Musembi usiondoke, kwani leo Umoja wa Mataifa umeadhimisha siku ya mataifa ya furaha kwa kuwauliza watu wataje wimbo unaowafurahisha au kuwaletea tabasamu. Katibu mkuu wa umoja huo Ban Ki-moon yeye amesema wimbo unaomletea furaha ni ule wa Stevie Wonder, Signed, Sealed and Delivered. Muda mfupi tutataja nyimbo mnazozipenda, lakini mimi hapa nafurahishwa na wimbo wa Jessie J, Price Tag, yani kila kitu kina bei, lakini hasa ulivyoigizwa na akina mama wa vijijini huko Uganda. Tazama.
Unaisikia ni money money hapo. Peter Musembi, wimbo wako sasa ni upi unaokufurahisha?
Wamenifurahisha sana hao kina mama, na nikakumbuka wimbo ninaupenda sana. Sijui kama wewe utakuwa unaufahamu kwa sababu mimi ninao kwenye kanda, nimekuwa na kanda hiyo kipindi kirefu sana, miaka mingi.
Ni upi?
Kanda moja ya kikundi kikijulikana kama Victory Singers ni kutoka Tanzania, walikuwa wanatembea Nairobi miaka kadhaa, miaka mingi iliyopita.
Wimbo wenyewe unaitwaje?
Unaitwa Hati ya Mashtaka, alafu unakwenda hivi hati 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 hati
Hati ya Mashtaka. Peter. Wacha tusikie nyinyi watazamaji ni nyimbo gani ambazo mmependelea. Golden Mwita anasema happy wimbo wa Pharrell Williams kwa sababu na yeye amezaliwa siku ya furaha duniani. Ramadhani Mchomvu wa Mlandizi anasema nafurahi nikisikia wimbo ulioimbwa na msanii wa zamani Zilipendwa, sasa imehamia mtaa wa saba pale nilipokuwa nikiishi zamani, mapaka hayaishi kulialia. Hajui jina la wimbo, lakini hayo ni maneno ambayo yako katika wimbo wenyewe. Miraji Mwanakibinda wa Morogoro anasema wimbo wa Nani Kama Mama. Naye Faith Mihanji anasema wimbo wa Celine Dion, Love Doesn't Ask Why. Beatrice Mtali yeye amepitia Facebook yangu na Twitter akasema yeye wimbo anaotaka ni R. Kelly, The Storm Is Over. Kumbuka na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook au Twitter. Tuendeleze mjadala huu kwenye Twitter na Facebook kutuambia nyimbo zako. Naam, na kwa hayo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi Kassim Kayira na mwenzangu Peter Musembi tunatakia weekend njema, au sio?
hati
Mimi ni ile ile, ni price tag bana. Price tag.